Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, mimi naitwa Mchungaji Elisha Cleophas, natoka Chanika Zogoari. Lakini na ambacho mimi na shida nacho, nataka nikwambie mpendwa, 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 mpendwa katika Bwana unayetamani kwenda mbinguni. Hili neno litakusaidia sana. Hebu nisikilize kwanza. Mpendwa katika Bwana unayetaka kwenda mbinguni, ni kweli unaipenda mbingu? Jiulize wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Halafu kabla sijaendelea, unampenda Mungu? Kama unampenda Mungu kweli, unatamani kwenda mbinguni, hebu nisikilize kwanza. Kuna njia mbili ambazo ziko mbele yako. Kuna njia ya jehanamu, halafu kuna njia ya mbinguni. Sasa sijajua unataka kwenda katika njia ipi? Hebu kwanza nikuweke hapo kidogo katikati, halafu uweze kuelewa ninachomaanisha ni kitu gani. Watu wengi sana wanaenda katika njia ya upotovuni, afu wakidhani kwamba wenyewe wanaenda katika njia ya mbinguni. Yaani kabisa wanaonekana kwamba ni watu waenda mbinguni, lakini ni watu wanaenda kuzimu. Ni kwa sababu gani? Hebu nisikilize, tuache utani kabisa tunachokifanya. Yaani tuache utani kabisa katika mambo ya Mungu. Wewe kweli kabisa mwana wa Mungu mwenda mbinguni. Sisi watakatifu wa Mungu tuenda mbinguni, tunaitwa ni ambassador. Ni watakatifu, wawakilishi wa mbingu. Hebu nisikilize kwanza, mwenda mbinguni. Ni kweli unatamani kwenda mbinguni na kweli moyo wako Mungu anaufahamu. Halafu unamtafuta Mungu katika njia za uongo. Yaani unakuta mtu anampenda Mungu lakini ni muongo wa kutupa. Ni muongo, ni mdhushi, ni mwizi, ni kibaka kabisa. Ni mtu ambaye ukimuona nje unamuona ni kama mtakatifu, lakini ndani yake, ndugu zangu, watu wengi siku hizi wameharibiwa hata utakatifu, wanasema wanaenda mbinguni, wamekuwa waongo. Hebu nisikize vizuri, kama kweli unataka kwenda mbinguni, hebu nisikize vizuri. Hawa watu hawa wamekuwa wengi sana siku hizi. Hebu mimi sitamani kuwagusia watakatifu. Yaani nilikuwa sipendi sana kuwagusia, lakini nimeona hii imekuwa kama vile too much sasa. Yaani imekuwa ni shida. Yaani mtu ni muongo wa kutupa. Muongo wa kutupa. Yaani anafanya, unakuta na mali, halafu anasamia zile mali amezitumia katika njia ya uongo. Na unakuta wengine ni watu wa rushwa. Halafu anasema ni wana mbinguni, ndugu zangu. Halafu angalia kitu kingine sasa. Unakuta wengine kabisa wamekuwa kabisa haya mambo wengine hawayafanyi, lakini wanafanya matendo ambayo tena bado ni ya kushangaza, ambayo sio mazuri, mienendo yao na tabia zao bado sio nzuri. Unakuta mtu kabisa amejizuia kuwa muongo, amejizuia kuwa mzinzi, amejizuia kutenda dhambi zote zote labda kama hizo, lakini anavaa nguo zisizompasa. Kama mwenda mbinguni kweli, ukiangalia kweli watakatifu wa Mungu wapo hivyo? Waenda mbinguni kweli? Yaani kama sisi tunawakilisha mbingu hivyo, unajua mbingu jinsi ilivyo. Unajua mbingu jinsi ilivyo. Mbingu ni takatifu ndugu zangu, ni ndugu zangu, mbingu ni takatifu na wanaoingia wote ni watakatifu. Unakuta mtu mwingine kabisa, unakuta mwingine ni mama mchungaji anaenda mbele, anaenda tena mbele pale kuimba, au labda wengine wakina mama mchungaji wanakaaga madhabahuni pale, amevaa visketi vifupi ndugu zangu, kisketi kabisa kinachomuonesha matako yake. Sijajua pale anakuwa ameenda kujiuza au anaenda kuwatamanisha wanaume. Yaani kinachonishangaza ni kitu gani? Kwanza ni kitu gani kinachokusababisha wewe mpaka unavaa sketi fupi? Alafu unajua kwamba hii wakiniona watanitamani. Maanake mwanaume yani kaumbiwa namna, yani kaumbiwa ile roho ya kutamani ndio iliyo inayomsumbua sana mwanaume. Kwa na wanawake wanaelewa kitu kama hicho. Anajua kabisa wanaume wakiniona watanitamani na anavaa vile vile, anaona kabisa wakati anajua ni dhambi. Umeona kitu hicho? Anajua ni dhambi na anaenda kufanya, anavaa. Sasa hilo tatizo hilo limeangusha watakatifu wa Mungu na wengi wameenda kuzimu kwa namna hiyo. Nakwambia, nataka nikwambie kama kweli unataka kwenda mbinguni, badilika, onyesha badiliko la ndani yako kwanza. Mavazi yako ubadilishe mavazi, ubadilike kwanza katika roho, halafu katika nje utabadilika. Ukikubali kutii kweli, maana Biblia inasema kwamba mkikubali kutii mtakula mema ya nchi. Ni kweli kama unataka kwenda mbinguni, hebu kubali ukatii neno la Mungu linasema nini? Anasema Biblia inasema kwamba na mwanamke asivae nguo impasaye mwanaume, na mwanaume asivae nguo impasaye mwanamke, na afanyie hayo ni machukizo mbele za Mungu.
Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 22 mstari wa 5, hapa itakuelekeza vizuri kama sikosei hapo. Lakini Biblia ikisema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza pale, mtumishi wa Mungu akinena pale akielekeza katika habari ya mapambo, akisema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, kuanzia mstari wa 3 pale, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia lulu na dhahabu. Lakini leo watu wanajitia lulu na dhahabu katika miili yao. Ndugu zangu, wanasuka kusuka nywele wala kujitia lulu na dhahabu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa utu wa ndani, kwa mapambo ya ndani yasiyoharibika. Ndugu zangu, kama kweli tunataka kwenda mbinguni, tujitahidi sana tuanze kumjua Mungu vizuri. Nakwambia ndugu zangu, nakwambia ndugu yangu, mimi natamani kwenda mbinguni na Mungu anakupenda sana na uende mbinguni. Ndio maana tunatamani tutengeneze njia zetu mapema kabisa kabla hatujafikia wakati wetu sasa wa kukataliwa au kushindwa au kuzuiliwa kuingia mbinguni. Hebu tutengeneze njia zetu kweli kama tunataka kwenda mbinguni. Kwa unakuta mwanamke anavaa vinguo kama hivyo, au wanaume kabisa, wachungaji kabisa, wengine ni wasema ni wainjilisti, wamesuka, wamenyoa madenge, yani amenyoa denge kabisa diduku hilo, afu anasema ni mchungaji, ni mchungaji, sijui ni mchungaji wa nani. Na achunga watu kabisa, wengine wanakubali amenyoa denge, wakati Biblia imesema kwamba msinyoe denge wala msichonge pembe za ndevu zenu. Mchungaji ananyoa denge hilo, ndugu zangu, ni hatari. Wengine wanawasimika wachungaji kwa wanasimika wanawake kwa wachungaji. Ndugu zangu, Biblia imesema kwamba mwanamke ajifunze katika hali ya utulivu na moyo wa kiasi, akitii kwa kila neno. Hebu nisikilize vizuri, kama wana mbinguni kweli tunataka kwenda mbinguni. Biblia imesema kwamba Mungu ukiangalia mwanzo pale, Mungu akimwambia Adamu, akimwambia mwanadamu, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo. Akimwambia mwanamke kwamba na tamaa yako wewe mwanamke itakuwa kwa mmeo na mmeo atakutawala, na wewe Adamu basi utailima ardhi, na utakula kwa jasho, na itakutolea mazao, lakini utakula kwa jasho. Hapa tukiangalia ni kitu gani? Hiyo ni kwamba mwanamke yeye alipewa kwamba yeye tamaa yake itakuwa kwa mmeo na mmeo atamtawala. Alishasemekana tangu mwanzo. Lakini huku bado Mungu akisema, Biblia ikiendelea kusema kwamba ikisema kuwa mwanamke simpi ruhusa mwanamke kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika hali ya utulivu. Maana mwanamke yeye amepewa katika dalili ya kumilikiwa au kutawaliwa. Hapewi ruhusa kufundisha. Lakini leo tunaona wanawake wanafundisha madhabahuni. Ndugu zangu, kama tunaenda mbinguni, tulitii neno la Mungu, tuache ubishi. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini Mungu anatupenda sana. Mungu ni wa rehema, anazidi kuturehemu kila siku. Lakini neno la Mungu, Biblia imesema kwamba neno la Mungu litasimama. Vitu vyote vyepesi kuondoka na kupita, lakini neno la Mungu litasimama. Kwa hiyo kwangu mimi ni madogo sana, machache ambayo nilikuwa nataka nikusie. Siku ya nyingine tutaenda kujifunza vizuri sana. Lakini ndugu zangu, tubadilike, tukubali kubadilika. Wanawake wengine mbadilike, wanaume mbadilike. Wanaume mbadilike kabisa, mmezidi. Hata wanaume mnawasema wanawake sana, lakini ninyi wanaume mmezidi. Unakuta mchungaji au mwinjilisti amevaa kiswali kimembana matako, afu anaenda eti anaimba. Waimbaji jamani, mnataka kwenda mbinguni, mnamwimbia Yesu? Yaani Yesu anasema na kwamba anataka utii kuliko dhabihu. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, basi Mungu anasema kwamba anataka utii kuliko dhabihu. Tii neno la Mungu. Acha kutoa sadaka, sadaka zako hizo fungu la kumi unazozitoa, usije ukajua hizo ndizo zitakazo kuingiza mbinguni. Kinachomuingiza mtu mbinguni ni utakatifu, ni utii. Ukishalitii neno la Mungu kila kitu utakipata. Acha ubishi. Acha ubishi. Hajalishi mchungaji wako anakudanganya danganya, sijui maaskofu anawadanganya danganya, hawana mbingu hao. Hawana mbingu. Hawana mbingu. Acha masiara. Acha masiara. Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amina. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye, nakumbuka neno Mungu anasema kwamba apandaye uharibifu, apandaye, kama sikosei, ngoja nikikumbuka vizuri nitakuja kulifafanua vizuri. Lakini nataka nikwambie, apandacho mtu ndicho atakachokuja kuvuna. Na ubarikiwe sana. Mungu akupe hekima na maarifa kuweza kunielewa, kwa sababu muda mwingine unatamani uongee jambo fulani na unakuta watu wanakudiscuss, wanakutafuta namna ya kuweza kunamna Vizuri sana kuona labda kuchunguza makosa yako, lakini makosa kweli yapo. Na haijalishi hata sasa, haijalishi naongea hili na hili ni funzo mimi kwangu pia, natamani nijifunze kupitia hili neno, lakini zaidi zaidi tutii na tuweze, kama tunataka kwenda, kama tunataka kwenda mbinguni, tutii na tutaenda mbinguni. Basi ubarikiwe sana mpendwa, usiku wa leo Mungu akulinde na akupe afya na baraka pia, naende kuimarisha. Naenda kuomba maombi mafupi kwa ajili yako na Bwana akubariki sana. Baba Mtakatifu, nakusihi e Bwana, hebu Mungu naomba ukamguse mtakatifu wako anayezidi kufuatilia vipindi vyetu. E Bwana, mfungue, muweke huru moyo wake, nafsi yake iweke huru. Inawezekana kuna mambo hayaelewi. Baba, mpe hekima na maarifa ya kuweza kuelewa. Mfungue masikio yake, fungua Bwana masikio yake. Mungu muongoze katika haki na kweli. Hebu Bwana, naomba ukatusaidie na sisi tukaweze kuingia mbinguni, maana tunahitaji kuingia mbinguni. Biblia imesema kwamba ajizaniaye amesimama na angalia asije akaanguka. Baba, naomba kaniimarisha na mimi pia. Tunaomba msaada wako Mungu, hakuna jua ya kesho yake. Mungu naomba utusaidie na ukamsaidie mama yule, ukamsaidie binti yule, ukawaimarishe mabinti. Wamekuwa watu wa kuharibika Bwana. Shetani ameingiza roho za uharibifu ndani ya mabinti. Mungu wasaidie, imarisha baba yule, imarisha kijana yule. Wakina baba siku hizi wamepungukiwa na maarifa, maana neno lako linasema kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Mungu aongezee maarifa wazee wa siku hizi. Endelea kuwapa hekima na maarifa, endelea kuwaimarisha, endelea kuwafikisha katika sehemu ambako umekusudia Bwana. Endelea kuachia neema ya wokovu ndani yao, wakakufahamu na wakaweza kutii neno lako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Imarisha vijana hao Mungu, nao wameharibika, hawana maisha tena, yani wamekwisha jiharibu wenyewe, wamekwisha haribu njia zao. Mungu wasaidie, rehema na neema zako zikawe juu yao, kwa jina lako Mungu wetu na Baba yetu Mwokozi, naomba na kushukuru na kuachia mkono mwako nikisema asante.